Ashiliana anafanya vizuri.
Ashiliana.
Yeah, Ashiliana anafanya vizuri, Mr. Gave anafanya vizuri, Belami Mukao si anafanya vizuri sana. Yeah.
Okay.
Na ni wale watatu ambao Wako juu hapo wanafanya vizuri.
wako juu. Okay.
Abedi TV. For more informations, please subscribe, share, like and comment our channel to get all new updates.
Ya ndugu mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani, niko maeneo fulani hapa na mwamba ambaye anaupiga mwingi kwenye production. Tutajua mambo yake anayoyafanya, lakini pia kuna changamoto mbalimbali anazopitia kwenye production yake na kazi ipi sana ambayo anajikita ili kuboresha zaidi sana mambo ya production, na kwa majina pia tutamfahamu. Sasa mambo vipi?
Kama kama mzee.
Ni heri nakuona.
Yeah, kabisa.
Naona mambo si mabaya.
Bwana, tunapambana na mazingira.
Yeah, naona umenawiri. Maisha si mabaya brother.
Kawaida sana, kawaida.
Yeah. Tungependa kufahamu kwa majina unaitwa majina gani?
Kama jina naitwa Rash.
Rash.
Rash Mrash. Ya, wengi sana wananijua kwa jina la Director Rash.
Director Rash. Ndo jina ya kazi hiyo.
Yeah.
Yaani hapo tukisema Director Rash tunakupata kwa mkono. Lakini pia kwa hizi account zako za social media, Facebook, WhatsApp, Instagram, TikTok, kwa majina gani ambayo unaitilize kule?
Director Rash. Ukienda TikTok Director Rash, ukienda Facebook na page ya Director Rash, ila account yangu official account ni Rash Mrash.
Okay.
Ya, ukienda Instagram ni Director Rash hivyo hivyo.
Na hivi kwa nini mpaka kuwa na jina hiyo Rash ianze kuwa na Director Rash? Kwa nini?
Ya, mimi jina langu ni Rashidi. Sasa kwa mkato watu wengi wakuwa wananiita Rash. Sasa kipindi nilikuwa nafanya kazi hizi za music, clip music, bon, watu wakaamua waanze kuniita director.
Director.
Director Rash, Director Rash, kulingana na kazi ambazo nazifanya, Quality ambayo naifanya, wakawa wananiita director, director, director.
Unazifanya.
Sasa nikawa na jamaa langu fulani hivi ambao jina lake ni msanii mkubwa wa Kongo, Ashilian Sugar Boy.
Okay.
Ni best yangu sana.
Ashilian, okay.
Sasa akaniambia kwa nini usijiite Director Rash? Kwa nini? Nikamwambia brother, eh bana, wewe na wakazi wako wananiita Director Rash, director, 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 na ndio ikawa hivyo, nikaona tu niweke Director Rash.
Okay. Na hivi kazi yako ya udirector ulianza lini?
Ya kazi ya udirector nilianza 2019.
19.
19.
Ndio ulianza.
Ndio nimeanza mambo ya video. Nimeanzaga na picha, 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 picha. Ah, watu wakawa wananiambia, "Eh bana, cha nini hauwezi ukafanya nani video,
Music video.
Music video," kwa sababu ni kwenye studio ambayo nilikuwa natumika na Nesbovic, director Nesbovic, akawa anipeleka peleka location, location, location. Sasa akawa anaona tukienda nayo location kuna idea ambazo niko nazifanya. Akaambia kwa nini usifanye video? Nikamwambia sijapata mtu ambaye atanifunza video. Akanambia subiri, akawa ananifunza video, funza video. Na ikafikiaga kipindi nikatoka Kongo, nikatoka Uvira nikaenda Goma. Goma nikasema do, kwa nini nisishuti? Nikaombaga kamera moja ya Sony hivi, nikawa nimefanya video yangu ya kwanza. Mimi waliona wanapost wakasema, mbona unaweza? Nikafanya video ya pili, afu nikarudi Uvira, wakasema dogo, unaweza kazi, na ndio watu wakawa wananipatia kazi zao, nikaanza kufanya hivyo hivyo mdogo mdogo, na mimi naenda sehemu tofauti kutembea tembea sana Bujumbura nini, nakutana na wa big directors wananionyesha, wa Popsi, wa Doris Kaembe, wengi tu sana. Wakaniambia dogo, unaweza, na ndio hivyo hivyo, na mimi nikajitoa mwanga, nikaanza kufanya kazi.
Okay. Na hivi kwa maeneo ya Uvira, director yupi ambao anashika nafasi ambao wewe unamwamini, nasema huyu yuko juu yangu kabisa, huyu ananipita?
Donc, Na Uvira wa directors ni wengi, ila sema
Okay.
Uvira ni sehemu ambapo vipaji vinakuwa siku kwa siku.
Siku baadaye.
Sasa wewe ukizembea, kama wewe ulikuwa wa kwanza, ukizembea, kuna mwingine anapita anafanya kazi nzuri kuzidi ya kwako.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Ya hivyo. Sema mimi kivyangu, mimi kuna director ambaye anaitwa Lemo Philip, yule brother, big up kwake, anafanya kazi nzuri, yeah.
Lemo. Kweli. Okay. Huyo unamwamini kiasi kwamba okay.
Sana sana, kwamba anafanya kazi nzuri.
Yeah. Na tofauti na huyo director Lemo, ma director wote wa kwenye Afrika, niveau ya Afrika, ni director yupi ambao unaona kwamba anaona kuimpact sana huyu, napenda kazi zake sana anazifanyaga?
Ya, unajua Afrika ni kubwa na kila nchi huwa mimi nakwaga na jiinspire, bon, nakwaga na jiinspire kwa director tofauti.
Yeah. Mm.
Tukienda Nigeria, mimi huwa nakwaga na jiinspire sana, napendaga creation za TJ Omori.
TJ Omori.
Napenda creation zake kwa sababu nikifuata behind the scene zake anikosha, anafanya kitu ambacho mimi napenda.
Mm.
Donc tukikuja huku Tanzania usi napendaga nakwaga nafuatiliaga madirekta wawili, namfuatilia Kenny, namfuatilia na huyu jamaa nani, Ivan.
Okay. Ivan.
Yeah. Nakwaga nawafuatilia wale wawili kwa sababu wanafanya kitu ambacho napenda, naweza nikaiona na nikajifunza kitu.
Okay.
Yeah. Tukienda Kongo, Kongo nakwaga nampenda Ponshilo.
Ponshilo.
Nampendaga na pia nani kakake na Inosa huyu nani HB.
Okay. Anaishi Goma.
Yeah. Anaishi na Kinshasa na osi Goma kwaga na Kribo wa Maji Pictures.
Kinshasa. Okay.
Sema yule blaza anatumikaga video ajimu sana, kama una hela nyingi anaweza kufanyia kazi.
Aweza kufanyia video. Okay.
Anafanyizaga kina Kofia, ashagafanya video nyingi.
Oh. Yeah, okay, ni vizuri sana. Na wewe kama director unajikita sana na muziki au na movie?
Mimi ni mziki sana.
Wewe muziki sana.
Mimi ni mziki sana. Movie ba naweza nikawa kwenye location ya movie ila nitakuwa ni assistant director, assist tu, labda kama kuna kitu ambacho nilikuwa niko na idea naweza nikasaidia, kama ni kushuti kamera nini, kuseti kamera naweza nikasaidia, ila mimi hapana kudirect.
Mm. Mm. Okay. Okay. Mm. Mm. Wewe unajikita sana kwa music.
Yeah, music sana.
Hivi tokea uanze kazi yako ya udirector, hivyo nakadiria ni video ngapi ushazifanya tokea uanze hiyo 2019 mpaka sasa hivi?
Lazima video ni nyingi, video ni nyingi, video ni nyingi, video ni nyingi.
Video nyingi.
Sema unajua quality ya zamani na sasa hivi bon, zinakuga naenda zinabadilika fatana gisi una bosser sana na ndo gisi quality inakuwaga ina changer.
Na sasa yeah. Mm.
Donc ukiona hata tukisema exemple typique hapa Tanzania, bon, kazi ambayo Hanscana alikuwaga anaifanya zamani haiko ndo ya sasa hivi, yeah.
Mm. Zamani ya sasa hivi hata nakutana na mavifaa makamera na ba
Na ndo hivyo vifaa nazo zinabadilika. Utakuta zamani Hanscana, nikikumbuka zamani alikuwa anatumikisha Canon, ila sasa sio Canon ndo anatumikisha, unaelewa?
mm.
Utakuta zamani alikuwa atumikishi gimbal, lakini sasa hivi anatumikisha gimbal.
Gimbo.
Utakuta zamani kipindi alikuwa anafanya kazi color grading alikuwa anaifanya kwenye Premiere Pro, lakini sasa anaifanya kwenye DaVinci Resolve, labda anaweza kuwa anafanya kwenye logiciel nyingine.
Mm. Mm.
Donc ni vitu viko tofauti, na kazi ambazo ni nyingi. Hata sasa hivi kuna kazi ambayo nimeacha nafanya Kongo, nimekuja hapa, nikuja hapa
Mm.
ya Ashiliana inaitwa Kukomala ni Piège.
Mm.
Amefanya, ilikuwa ni featuring ya wasanii watatu, Ashilian, Kashbi na Gaspar Gangster. Nimeifanya hiyo, ipo YouTube, ipo YouTube.
Okay. Na imesha kwa YouTube sasa hivi. Wewe ndio umeipiga ile ngoma.
Ya.
Kufanya nini?
Kukomala ni Piège.
Kukomala ni piège.
Yeah.
Ukitafuta mtandao tuna wewe ndio uligonga hayo hiyo.
Yeah, mimi ndio nimeifanya.
Okay, kukomala ni piège. Hivi msanii gani pale Uvira anafanya vizuri sana?
Uvira wasanii wengi wanafanya vizuri.
Mm.
Uvira wasanii wengi wanafanya vizuri kwa sababu Uvira ni chemchemi ya vipaji nyingi sana.
Okay.
Uvira kwa sababu Uvira huwezi ukaelewa blaza.
Mm. Okay.
Ukisikia au unamsikia mbona wote wanajua.
Ila sema kuna wale ma legends wale wakubwa, zile icons zile kubwa.
Yeah.
Ashiliana anafanya vizuri.
Ashiliani.
Yeah, Ashiliana anafanya vizuri, Mr. Gave anafanya vizuri, Belami Mukao si anafanya vizuri sana. Yeah.
Okay.
Na ni wale watatu ambao wako juu hapo wanafanya vizuri.
Wako juu. Okay. Hivi katika kazi yako ya udirector ni msanii yeyote yule ambaye anaweza kukuhitaji na akaja kufanya kazi na wewe, au unachagua wasanii huyu ni underground, sio nikafanya na huyu huyu kwa sababu ameshakuwa na level ya juu?
Sema kikazi blaza, uwezi ukachagua huyu ni underground, huyu ni nani. Wewe unafanya kazi.
Yeah.
Unafanya kazi. Yote ambaye anaweza akahitaji kufanya kazi na mimi anaweza akaja.
Okay.
Akapewa result ambayo inaweza ikamsatisfy, inaweza ikamridhisha.
Okay. Na vipi una management yoyote ile?
Mimi sina management, sema mimi najipush mimi mwenyewe
Wewe mwenyewe. Lakini ukihitaji kuwa na management unaweza kufanya
bila shida yoyote.
Okay.
Hakuna mtu ambaye anaweza akakataa support. Sema unajua mtu ukiwa na support ndio inaweza ikakupush mbele ukafanya vikubwa kushinda hivyo ambavyo uko unafanya.
Yeah. Ndio.
Ya maana ni mimi natumika na bon, nakuwaga na discipline sana.
Okay.
Discipline na kujiamini mimi kama mimi. Najua kile nitakiweza, ni discipline tu. Maana unaweza ukawa unapata management ila kama wewe mwenyewe director hujielewi, hauwezi ukafika sana.
Okay. Na vipi kwenye kazi yako? Hiyo kazi yako umeshatengeneza kuwa lebo, niseme imeshakuwa kama association fulani au ni wewe kama wewe tu?
Sasa mimi kama mimi sema, unajua ukikuwa na association fulani blaza, inatakiwa uwe na vyombo.
Na vyombo ya.
Ya kwanza inatakiwa uwe na vyombo, kwa sababu vile vyombo utakuwa una besoin ya watu hata tano ambao mtakuwa mko mnakaa, huyu anafaa kala, huyu anafanya anashoot, huyu anafaa kati, huyu anafaa hivi, huyu anafaa kila mtu akona nani, huyu anafanya makeup, ila mimi niko mimi mwenyewe kwa sababu sijajiweza blaza.
Ndio. Ona kazi yake. Ya. Na
Elimu iko kichwani nyingi sana, ila sasa management vyombo shida sana.
management. Ya mtazamaji wa Abedi TV, brother anahitaji support yako sana. Ni muhimu sana director mwenzetu tumsupport, tumpush. Unajua unapopush mwenzako basi kuna sehemu naye atakukumbuka, ataona kuna sehemu uliyomtoa ukamfikia sehemu ili naye azidi kuchukua watu wengine kuwapush kwenye kazi hii ambayo tunayo. Ni jambo la muhimu sana kwenye sanaa, tuendelee kupushiana, tuendelee kusapotiana ili tufanye mambo mazuri sana. Na hivi kuna mwanafunzi yeyote ambao ushawahi kumfundisha kazi hii?
Ni wengi sana. Sema unajua mimi nakuwa na kilitire moja hivi, mimi nilifundishwaga kazi sikulipaga hata senti.
Okay.
Ilikuwaga ni bidii yangu mimi mwenyewe. Sasa mtu ambaye anakuja nimfunze kazi, namfundishaga for free.
Free kabisa.
Unajua ukimpatia mwenzako maisha, kumfunza kazi ni kama vile unampa maisha.
Unampatia maisha, yes.
Unampa maisha. Sasa mimi kabisa na hapa kambini kuna dogo fulani anaitwa Charles. Yuko hapa amenifuata juzi. Blaza, mimi nahitaji kujua vitu. Nahitaji kujua kufanya cover music cover, hizi makava wa kupost maana vile navifanya sana.
Kwa kupost, ma coming soon.
Na coming soon navifanya sana. Nikamwambia haina shida, ni muda wako tu na kompyuta yako.
Okay.
Na ndio yuko humo ndani namfanyia, namfunza funza kidogo kidogo, namuonesha. Akijikuta hapa na mimi naweza nikawa tayari kufanya vya kwangu, basi anafanya naye anafunza wengine, tunapana ujuzi.
Akafanya mambo yake.
Kwenye maisha inabidi kusaidizana.
Hivi tukio ufike hapo umeshafanya, kuna video ambayo ushafanya hapo?
Hapa sijafanya video kwa sababu hapa sina muda. Hivi jana ndio imeeneza wiki na unajua sina connection hapa hivi.
Okay.
Connection sina, hakuna msanii yoyote ambaye anafahamu kama niko hapa. Sema wengi tunakutana nao mitaani wanajua baza huko huko director hivi na hivi. Sasa ile connection mtu anakuja bana, nataka tufanye kazi, sijapata sasa.
Ndio hujapata, okay.
Sijapata kabisa. Mimi mwenyewe naweza nikapenda nipate mtu ambaye anaweza sema bana, nataka tufanye kazi, tunaingia location.
Fanya kazi.
Anaona sasa huyu baza anafanya nini.
Vipi, unatembea na ofisi yako vipi?
Kompyuta yangu ninayo mimi, ofisi yangu ni kompyuta mzee.
Okay.
Sema kamera yoyote ambayo inaweza ikajitokeza tunaweza tukaiseti na tukafanya kazi.
Na ukafanya kazi.
Kompyuta yangu ndio ofisi yangu na hichi kichwa.
Na kichwa yake.
Kwa sababu mimi nikishoot nikiingia location na kamera yako, mimi nikifika kazi nitaifanyia kwenye kompyuta yangu mimi.
Kwenye kompyuta yako, ya. Okay. Na vipi wakati unapewa kamera za tangia location? Mfano umekuja hauna kamera, hauna chochote kile, uko na kompyuta yako tu.
Ndio basi. Ndio.
Unapewa kamera, unaangalia, ah, hii kamera tafanya vizuri kweli, sintakia chekwa hii na quality ya hii kamera, au kamera iko na ya chini sana.
Ah, sema kamera basi natakiwa nichague kamera.
Yeah.
Hawezi ukaniletea kamera. Basi ningeletea Canon Rebel kama Rebel. Nikana hiyo sio kamera, ile ni kamera ya kupiga nao picha. Picha za passport.
Okay.
Ya kufanya kazi. Na mimi mara nyingi sana mimi natumia Sony.
Sony. Hivi kwenye makamera hizi, quality za kamera ni kamera ipi ambayo unaamini sana eti hii kamera hii hata madirekta wengine wakubwa wanatumia hizi kamera, hizi ndio kamera kubwa sasa hivi?
Natumia ya kamera ambayo mimi naikubali ni FX3.
FX3.
Sony FX3. Ya, hii ni kamera kubwa sana. Hata madirekta wakubwa wao wanaitumia wanapata quality nzuri kama John Elati wa Bujumbura.
Okay.
Ni kamera ambayo alimshuti The Band Forever, nyimbo ya Forever.
Okay.
Ameshuti nyimbo nyingi sana. Ameshuti wimbo wa Belami Mukana Ashiliane Pamela, ni FX3 ndio imeshuti ile Sony FX3.
Okay. Okay.
Ni kamera nzuri. Ni kamera nzuri.
Yani hiyo kwa sasa hivi hiyo kamera iko sawa vizuri.
Hiyo kamera ni kubwa sana mzee. Hiyo kamera ni kubwa.
Na vipi nasikia mambo yenu wa producer, madirekta mna mambo mengi sana. Nasikia hii video iko kwenye 4K. Hii video, yani video ishakuwa kwenye 4K inakuwa iko kwa high level ni.
Ni high level. Unajua ukishuti video kwenye 4K hata kipindi inakupatia quality.
Okay.
Image inakuwa inakaza sana kushinda unaweza ukashuti kwenye 4K, unaweza ukashuti hata kwenye HD, HD.
Okay.
Ila mimi nashuti kwenye 4K mzee, sikudanganya.
4K. Hivi kamera zote ziko na 4K au?
Sio kamera zote. Kuna kamera zinatofautiana.
Okay. Okay.
Kuna hizi Sony, kuna kamera ziko na 4K na kuna kamera ambazo hazina 4K.
Hazina 4K.
Kuna Canon ambazo ziko na 4K na kuna Canon ambazo hazina 4K.
Okay.
Kama ukienda kwenye Canon nanili 90D ina 4K, 90D na je pense que ina 4K.
Okay.
Mais hizi zingine za chini chini hizi hazina 4K.
Hazina 4K.
Ukienda kama kuna Canon nyingine 7D, sasa kuna zimoja zina 4K na kuna zingine hazina 4K.
Okay.
Zinatofautiana.
Na quality nzuri kabisa ya video mpaka iwe kwenye 4K.
4K ni nzuri.
4K.
4K ni nzuri. Hata madirector wengi wakubwa wanashuti kwenye 4K, kisha wana export kwenye 4K hivyo hivyo.
Kwenye 4K. Ah, unaweza ukashuti kwenye 4K lakini na pia
Ukiexport kwenye HD
quality itakuwa
itakuwa iko sana, ila kama ulishuti kwenye 4K unapaswa ufanye nani, export kwenye 4K hivyo hivyo.
okay, okay. Hivi vision yako ni nini surtout?
Vision yangu mimi blaza, mimi napenda kazi yangu sana. Mimi kazi yangu naipenda sana kwa sababu toka mimi ningali mdogo, mimi mzee wangu alikuwa anapiga picha. Na hiyo picha alikuwa anapiga na anashoot hizi maharusi, manini, mavilio. Ndio imenikuza mimi, imenisomesha hadi mimi nakuwa hivi.
Okay.
Sana mimi nikachukua hiyo kazi nimeipenda sana. Sasa mimi lengo langu mimi nisema tu nikipata mtu ambaye anaweza kasapoti, naweza nikafika mbali.
Okay. Kweli.
Tunaweza tukafaa vikubwa sana.
Okay.
Mimi vision yangu mimi napendaga nifanye vikubwa sana kwenye industry ya directors.
Ya director.
Yeah.
Okay. Na vipi unaweza kuwaambia nini wengine vijana ambao bado hawajajiretrouver, hajui afanye nini ili atoboe, ili ajifunze kitu fulani? Ukuta mtu hajui hata fani yoyote ile. Wewe unashauria nini hapo?
Ya, mimi naweza nikatoa shauri kwa vijana wenzangu, sema kipaji ni ajira baba.
Yeah.
Kipaji ni ajira, na kama kipaji ni ajira inatakiwa wewe mwenyewe ujue ni kitu gani, na kuna unaweza kuwa hauna kipaji ila ukajifunza ukaforce.
Ukajifunza. Yeah.
Kuna mtu ambaye alikuwa hajui kutumia kamera wala kwenye maisha yake alikuwa hajui kama Atatumiaga kamera ila akipata mtu ambaye atamfunza inaweza ikawa fresh, anajifunza hiyo kazi ya mikono, kwa sababu itakuwa inampatia ile kipato kidogo, itamuécarter na kunywa mapombe yenye iko trop bizarre, mabitu vimoya vimoya vya wizi, unaona, kwa sababu jeunesse ya saizi uko unaona anafikiria ni wanawake, usharati, pombe, ali bata, unaona.
Kamera. Yeah. Pombe.
So ukiwa unafanya kazi muda mwingi utakuwa unajiconcentrate ufanye kazi, unapata ile kipato chako, unajua jinsi ya kulinda familia na usaidia hata nani wazazi nini.
Kwa kazi. Yeah. Yeah. Hii ni Abedi TV, jicho la nyumbani. Nimemsaka hapa brother ambaye anafanya vizuri sana kwenye production director. Anafanya kazi kabisa na kwenye swala la music kama kisi ulivyomsikia. Na kuna wakati mwingine tutamtafuta, hata tutamtembelea kwenye makazi yake ili tuangalie kile ambacho anachokifanya in practice, tuangalie mambo mengi ambayo anayafanya kwenye swala la sanaa. Anafanya vizuri sana. Endapo hujakuwa kabisa na mtu mwenye anaweza kufanyizia kitu chako vizuri, naye pia msogelee, uangalie kwanza, kujaribu. Nakwambia jaribu kwanza ili uangalie mambo yanakuwa namna gani. Jaribu kwanza uangalie experience yake iko namna gani, ili uangalie unafanyeje na wewe kwa ajili ya kumsupport pia. Ni jambo la muhimu sana. Tunahitaji support management kwa ajili ya brother ili ku move on kwenye swala la sanaa. Endelea kuwa pamoja nasi. Neno la mwisho tu brother kwa ajili ya Abedi TV.
Asante sana Abedi TV kwa kunitembelea, sema hatujatembeleana, umenikuta tu mitaani ya kwa nini nifanyie interview.
Yeah. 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 Yeah.
Asante sana blaza kwa kunifanyia hii interview, maana ni interview yangu ya kwanza hapa, na najua wakaji wote hapa kwetu Nyarugusu wataelewa issue na watasikia.
Okay. Yeah. Yeah.
Yeyote yule ambaye anataka ajue kufanya kazi vizuri anicheki tu.
Akucheki. Hivi contacts zako hapa tunazipataje?
Contact zangu zipo, sema line yangu ni mpya, sijakairi namba, ila sema WhatsApp ninao ya Kongo,
Okay. Haujakariri namba. Okay. Okay.
anaweza kanitafuta tu na akanipata.
Kwa WhatsApp. Au ukija kwa Abedi TV jicho la nyumbani, tutakupatia contact zote ili ujue namna gani utamlocalize brother mfanye naye kazi. Hii kazi yetu kama yeye alivyosema, kipaji ni ajira. Ukikuwa na kipaji basi utaangalia namna gani utajiseti maisha yako. Yeah, ni Sadma Maisha, Abedi TV. Alamsik.
Abedi TV, jicho la nyumbani. Kwa habari na taarifa kamili jiunge na channel hii kwa kubonyeza alama ya kengele.